Karibuni katika darasa letu. Leo tutaangalia somo letu la Kiswahili kidato cha 4, hasa mada kuu kuongeza msamiati. Mada ndogo itakuwa ni uundaji wa maneno. Kwa utangulizi, dhima kuu ya lugha ni mawasiliano. Dhima kuu ya lugha ni mawasiliano. Kwa hivyo, kutokana na mabadiliko yanayoikumba jamii hasa katika nyanja za kisiasa, kisayansi, kiutamaduni na kadhalika, lugha haina haja ili kukidhi swala la mawasiliano, lugha ni lazima ijiongezee msamiati. Kwa hiyo dhima kuu ya lugha ni mawasiliano. Tunategemea kutokana na mabadiliko yanayoikumba jamii, ili dhana ya mawasiliano iweze kufikiwa, ni lazima lugha ijinenepeshe, iweze kujitengenezea msamiati. Uundaji wa msamiati, kwa kweli kuna njia nyingi sana. Zipo njia nyingi zitumikazo katika uundaji wa msamiati, lakini leo tutaangalia njia kuu ya kwanza ambayo nayo ni uambishaji. Tutaangalia njia yetu ya kwanza kabisa ambayo ni uambishaji. Sasa dhana ya uambishaji imeshajadiliwa kidato cha pili. Tutaangalia tu kwa ufupi maana halisi ya uambishaji. Uambishaji ni upachikaji wa mofimu tegemezi kabla, baada au baada tu ya mzizi wa neno. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya uambishaji, ni upachikaji wa mofimu tegemezi. Ieleweke kwamba hizi mofimu tegemezi tunazozizungumzia hapa kwa lugha hii, kwa muktadha huu, hizi mofimu tegemezi pia huitwa viambishi. Hivyo uambishaji ni njia kuu inayotumiwa katika uundaji wa maneno, na asilimia kubwa ya vitenzi huundwa kwa njia hii. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kwamba katika kidato cha pili tulijifunza jinsi ya kupachika hivi viambishi na dhima mbalimbali ya hivi viambishi. Leo tutaangalia uambishaji kama njia kuu ya uundaji wa maneno bila kutazama dhima ya viambishi vyenyewe, kwa sababu tayari vishajadiliwa. Kwa hiyo uambishaji ni njia kuu itumikayo katika kuunda maneno. Mfano, katika mzizi huu twaweza kupata maneno mengi. Twaweza kupata maneno mengi kwa kupachika vipande vyetu ambavyo tunaviita viambishi. Twaweza kupata maneno mengi kama ifuatavyo. Hivyo ukiangalia kwa kutumia mzizi mmoja tumeshaweza kuzalisha maneno matatu. Tumetumia mzizi mmoja. Hivyo ningependa tuweze kufanya mazoezi mengine kwa kupachika viambishi. Mtaendelea kupachika viambishi katika mzizi ili kuweza kuzalisha maneno mengine. Swala la msingi ni kwamba daraja la maneno linaloundwa kwa njia hii Ni vitenzi. Hivyo basi, hii ni njia yetu ya kwanza. Ningependa pia tuangalie njia ya pili. Njia ya pili itumikayo katika uundaji wa maneno ni hii ambayo tunaita utohoaji. Utohoaji. Utohoaji ni uhamishaji wa umbo, neno au sauti kutoka lugha moja kwenda kwenye lugha ingine. Kwa hiyo utohoaji, kinachohamishwa pale yaweza kuwa ni umbo, yaweza kuwa ni matamshi, na pengine yaweza kuwa maana kutoka lugha moja kwenda lugha ingine. Lugha yetu ya Kiswahili imeweza kutohoa maneno kutoka katika lugha za kigeni ambazo hazina uasili wa Afrika. Kwa mfano inaweza kuwa Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Kiajemi na kadhalika. Lakini lugha ya Kiswahili imejichukulia msamiati kwa kutohoa kutoka katika lugha za Kibantu. Yaweza kawa Kifipa, Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma na kadhalika. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba msamiati tunaotumia umetoholewa katika lugha za asili na lugha zisizokuwa za asili, kwa maana lugha za Kibantu na lugha zisizokuwa za Kibantu. Mfano mzuri wa maneno yaliyoundwa kutokana na utohoaji, ukiangalia katika lugha za Kibantu tuna neno ngeli. Twalitumia hili neno katika sarufi ya Kiswahili, lakini limetoholewa kutoka katika lugha mojawapo ya lugha za Kibantu. Twalitumia neno shati. Hili neno limetoholewa kutoka katika lugha ya Kiingereza. Hivyo basi ni mategemeo yangu kwamba mtaendelea kupata mifano mingine ya maneno yaliyotolewa kutoka katika lugha mbalimbali. Ieleweke kwamba kinachohamishwa katika utohoaji, kinachohamishwa chaweza kuwa, kinachohamishwa ni umbo la neno. Ukiangalia ngeli, tumelihamisha neno lenyewe kama lilivyo kutoka lugha ya Kibantu, na pia kinachohamishwa inaweza ikawa maana, ina maana maana yenyewe, kwa sababu ukiangalia neno ngeli lina maana ya makundi au kabila au vitu vinavyofanana kitabia. Lakini pia tunaweza tukahamisha matamshi. Tunaweza tukahamisha matamshi. Ukiangalia ngeli, tumehamisha matamshi kutoka kwenye lugha, yawezekana lugha kanda ya ziwa, inaweza kuwa ni Kihaya, sina uhakika sana, inaweza kuwa ni Kihaya, tumehamisha hadi matamshi. Lakini iliweke katika neno shati, waweza kukuta unahamisha ile dhana tu, lakini umbo yawezekana lisifanane. Umbo yawezekana lisifanane, utakuwa umehamisha maana ile. Pia kuna maneno kama leso.
Bendera. Haya maneno leso tumelitoa kutoka katika lugha ya Kireno. Tunalitumia sasa hivi. Linatumika, neno lililosanifiwa linatumika katika lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo basi utohoaji ni njia ingine katika muktadha tunasema ni njia kuu itumikayo katika kuongeza msamiati kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo basi ningependa kwa leo tuishie kwa njia hizi mbili. Kipindi kijacho tutakuja tuangalia njia zingine zitumikazo katika uundaji wa maneno. Ninawatakia maandalizi mema na masomo mema. Tutakutana kipindi kijacho. Asanteni.